Amewahi kuulizwa kuhusiana na vipi Yesu Kristo atakapokuja atajisikiaje atakapokuta unaishi maisha yako haya ya kifahari halafu waumini wako wanateseka. Yeye akasema kwanza Yesu mwenyewe akija atatamani kupanda gari langu.
Nimehurumia watu. Nimewahurumia sana watu kwa sababu wakati wanaposikiliza watu kama hawa wakiongea maneno kama hayo, kwanza hiyo ni mambo ya dhihaka. Nafikiria kwamba hata Yesu mwenyewe ana uvumilivu mwingi. Na pia Mungu ana uvumilivu mwingi, maana kama anaweza kunipa kazi hiyo yake kidogo, watu kama hao mimi naweza kuwapiga hata na radi. Kwa hivyo siwezi kuwa mimi nabii na wewe ukuwe nabii. Wewe unapewa kazi yako na mimi napewa ya kwangu. Tutapofanya hayo yote tunakamilisha ile mwili wa Kristo. Lakini hii makanisa inapiganiwa, unapata ya kwamba huyo ndiye nabii, huyo ndiye mchungaji, huyo ndio kila kitu, hizo zote tano ni yeye yako hapo.
Nataka tuendelee kidogo tuongelee sasa Biblia.
Naam.
Na hili ni kwa sababu ya watumishi wa Mungu ambao nimekuwa nikiwasikia baadhi ya watu ambao wanasoma, wasomi wa vitabu vya Mungu wakisema kwamba hata Biblia, kuna mchungaji, yani wewe mchungaji kabisa, nabii wa Kikristo, alikuwa anasema, aliulizwa kwamba mbona wewe unafanya mahubiri yako bila Biblia? Mahubiri yako yatoe kwenye Biblia. Akasema nyinyi mnaongelea hiyo Biblia, hiyo Biblia yenyewe sio ile original iliyokuwepo. Biblia imepitia mikono mingi sana, ilishapotezwa ikarudi. Sasa mnaweka gani kama hii ndio ya Mungu? Huyo ni mtumishi ambaye anachunga kondoo wengi wa Kikristo. Hapo labda tunaweza tukazungumziaje? Kwanza tuongelee kwanza uhalisia wa Biblia na kwa kiasi gani tunaweza tukarejelea Biblia kwamba kweli hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Kwanza kitu ya kwanza, Biblia, tunapozungumzia neno Biblia kwanza ni neno ambalo lina maana ya vitabu. Kwa hivyo hatuwezi kusema Biblia ni kitabu. Tunasema Biblia ni vitabu. Na tunapoulizwa habari za Torati ya Musa, tunasema ndani ya Biblia kuna vitabu vitano vya Musa. Lakini katika lugha ambaye Biblia imepitia katika lugha kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wakati inapotafsiriwa.
Ndio.
Na lugha yake bado asili ipo. Ukitaka kusoma Biblia kwa Greek utasoma. Ukitaka kusoma Biblia kwa Hebrew utasoma. Lakini kama hujui Greek na hujui Hebrew, utaweza kusoma kwa lugha yako ambaye imetafsiriwa kwayo.
Okay.
Tuseme ya kwamba katika tafsiri hakuwezi kukosa makosa kwa sababu wanao tafsiri ni wanadamu na wanaweza kosea katika tafsiri. Lakini ikikosea katika tafsiri unaweza kurudi katika asili nyingine ukaangalia jambo hili limetafsiriwaje. Lakini mtu kama huyo anaposema ya kwamba Biblia imepitia katika mikono imeharibiwa, utasemaje kwamba hii ndio hiyo?
Ndio.
Hiyo inaitwa porojo. Na sababu ya kuitwa porojo ni hii tu. Na hii si yeye ako naye, mpaka Waislamu wako na hiyo. Bwana Simulizi, huwezi kuniambia kwamba hiki kitu ni badia na original huna.
Okay.
Sababu ulijuaje wewe imeharibiwa? Ungetuambia basi ilikuwa hivi, sasa iko hivi. Kwa hivyo hii mko nayo hii ni badia. Sababu ile original iko hivi. Lakini unasema imeharibiwa, ulijuaje wewe? Hiyo ni shuki na kusema maneno ambayo ukihojiwa hauwezi ukajibu. Huyo mtu kwanza akiulizwa tu, haya basi tuambie ni kitu gani ambacho kiko hapa ambacho kimeharibika,
Ambacho kilikuwepo kimetolewa au hakikuwepo kimeongezwa.
kilikuwepo, haya kimetolewa, Kimeongezwa, utuonyeshe. Lakini kusema tu imeharibiwa, ulijuaje wewe? Ulijuaje wewe ni Mungu? Ungetuambia kwa mfano, tunapokuja kwenye tafsiri. Kwa mfano mimi kuna tafsiri, wacha nikupe kitu moja.
Sawa.
Nikupe hapa niko na Biblia mbili hapa, bwana Simulizi.
Ndio.
Nataka nisome andiko liko hapa. Ili piga ua mtu yoyote ambaye anataka kujadili na mimi hili aje. Niko tayari kusema ya kwamba Biblia ya Kiswahili ya Union Version ina makosa katika tafsiri.
Okay.
Ili nasema na siwezi kuruma meno. Unajua kuna watu nasema wadanganye ili wasije wakaonekana kana kwamba wamesema maneno ambayo inaumiza imani yao.
Okay.
Japo kama ni la kweli liseme, ndugu yangu. Ukweli ni mchungu, lakini kusema ndio kufaulu. Na rafiki, kuna jambo Rais Magufuli alikuwa anapenda kusema, anasema msema kweli ni rafiki wa Mungu.
Mpenzi wa Mungu, yes.
Ni mpenzi wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kusema ukweli hata kama watu watakasirika. Katika hili andiko, nimechukua ile ambayo si hiyo. Wacha nisome tu alafu naenda kuchukua ya Kiswahili iko pale. Nimeiona mahali iko. Inasema hivi katika hii Kiswahili, nasoma Yohana 1:18.
Yohana 1:18.
Inasema no one has seen God at any time.
Okay.
The only begotten Son who is in the bosom of the Father, he has declared him. Hiyo ni Kiingereza. Sasa tunapokuja sasa katika hii Union Version sasa, hilo hilo tu andiko.
Okay.
Hilo hilo tu andiko inasema hivi. Na ukumbuke ya kwamba hii ni King James Version.
Okay.
Na hii ni Union Yohana 1:18.
Yohana 1.
Inasema hivi, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee.
Okay.
Ile imesema the only begotten son.
The only begotten Son.
Sasa only begotten son, maana hii imetolewa kwa ile.
Okay.
Mtafsiri wa hii awe alitafsiri akiwa Muislamu ama alitafsiri akiwa nani? Katika kutafsiri hakuna kuangalia dini.
Okay.
Wale ambao wanatafsiri kutoka kwa lugha fulani kuleta nani fulani ni watu wa lugha.
Okay.
Sasa huyu mtu wa lugha alitumia lugha gani hiyo ya kubadilisha begotten son iwe Mungu mwana? Kwa hivyo ninasema nikiwa na evidence ya kwamba hii tafsiri ni makosa.
Okay. Okay.
Umeelewa kile namaanisha? Sasa hiyo ni evidence niko naye. Si nimesema?
Okay. Ndio.
Sasa hao nao wakuje na evidence ya kwamba ndio hii original na hii ni fake kwa sababu imebadilika hapa. Sasa Waislamu wanasema Torati imeharibiwa, Injili imeharibiwa, Zaburi imeharibiwa. Sasa ni sawa imeharibiwa. Original hiyo yenye ilifanya mjue hii imeharibiwa iko wapi? Mlijuaje? Si unaona eh?
Ndio.
Kwa hivyo katika jibu lako ni ya kwamba huyo nabii anayedai hivyo, hizo zinaitwa porojo na mdomo ulipiwi kodi. Huwezi kuzuia mtu kusema kile anataka, lakini anatakana kutoa evidence.
Moja ya kitu ambacho huwa kinaongelewa kwamba kuhusiana na labda hiyo Biblia ya zamani inawezekana iliandika ni kwamba Adamu mke wake wa kwanza hakuwa huyu Eva au Hawa tunayemjua, isipokuwa alikuwepo mwanamke mwingine aliyekuwa anaitwa Lilith. Wanasema inawezekana iliandikwa mwanzo, lakini hawa waliokuja kuandika hivi wakaja wakarekebisha baadhi ya mambo kama hayo.
Mimi siwezi kataa. Maadamu inapoletwa evidence. Ulitoa wapi hayo maneno? Hakuwa anaitwa Hawa, alikuwa anaitwa Lilith. Ni wapi ulitoa wapi? Hivyo tu. Hilo kitu ndio anahitajika atoe evidence ndio hii. Kwa sababu ile iko hapa inasema Mungu alimuibia Adamu mke wake anaitwa Hawa, iko hapa.
Ndio.
Sasa hii sasa si kweli. Sasa tuletee kweli, hakukuwa anaitwa Hawa. Sasa unasema tu kwa hewa, sasa itakuwaje?
Inakuwa ni uzushi.
Hiyo uzushi tu.
Sawa. Kuna kitu kingine ambacho kinaendelea hapa ni kuhusiana na ujio wa Yesu Kristo.
Na sasa lakini kwa sababu Mungu ni wa huruma, bado anaendelea kumhurumia.
Ndio.
Na pia hata mimi angetaka niweze kuhurumia yeye, lakini wakati mwingine unaweza kuona mtu analeta mzaha wa mchezo.
Okay.
Kwanza nianze na Yesu kupanda punda, ili tukija katika kupanda kwa gari yake tuone kama inawezekana.
Ndio.
Kwanza Yesu ametabiriwa katika Agano la Kale. Nataka nisome kitabu kinaitwa Zakaria. Zakaria 9:9. Katika Zakaria 9:9, acha nitafute hapa. Zakaria 9:9. Sasa hebu sikiliza hapa. Huu ni unabii.
Okay.
Inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda.
Okay.
Kwa hivyo Yesu kwenda kupanda punda si ati ilikuwa ndio gari ya wakati huo, ati ndio inabeba watu.
Okay.
Alipanda punda ili unabii huu utimie.
Okay.
Unaona, ndio nasema enda upale mpaka kile kijiji kinachowakabili. Na mtakapopanda punda hapo amefungwa na mwanapunda, muleteni, mfungueni na mumwambie mwenyewe Bwana anamuhitaji. Kwa sababu lazima angetimiza unabii gani?
Huo uliotabiriwa huko sasa.
Sasa yeye atuambie Yesu atakaporudi mara ya pili, ni wapi imeandikwa na kuja kupanda gari yake? Wakati Biblia inasema ya kwamba Yesu atakapokuja leo, Bwana Simulizi, Yesu hawezi kanyaga hapa.
Hakanyagi hapa.
Hakanyagi hapa na kutolea andiko sasa hivi. Yesu hakanyagi hapa duniani. Yesu hawezi kanyaga dunia hii ya dhambi kukiwa na watu wa dhambi.
Okay.
Na nataka nikuthibitishie saa hii. Hii dunia ya dhambi Yesu hakanyagi kukiwa na dhambi.
Ama kukiwa na shetani akanyangi hapa. Mpaka shetani aondoke, wenye dhambi waondoke, ndio Yesu akanyaga hii dunia. Na si hii inakuwa mpya ingine ambaye shetani hakuna na hakuna mwenye dhambi hata moja, ni watakatifu peke yake. Nasema hivi katika Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Okay.
Andiko linasema tutamlaki Bwana hewani.
Hewani.
Kwa hivyo watu ambao watakuwa wamemngojea Yesu kwa utakatifu, kwa haki yake, Yesu atakapotokea, wale ambaye wamekufa wakiwa makaburini, waliolala katika Kristo, hakuna Muislamu atakayefufuka. Yesu akija leo, Waislamu wote watabaki kwa kaburi.
Okay.
Hakuna hata mmoja watakaofufuka kwa mujibu wa andiko hiyo. Waliolala katika Kristo peke yao ndio watafufuka. Na wale wote watakuwa hai, Waislamu wote watakao kuwa hai, wote watakufa.
Okay.
Wote watakufa. Kwa hivyo wale Waislamu na watu wasiomjua Mungu, wasiomkubali Kristo, wote walio kaburini watafufuka.
Watafufuka.
Wale watakuwa hai watabadilishwa miili yao. Sasa kikosi kizima, kanisa mzima sasa wanapaa. Hawatakuwa na mili hii. Kuna mili ambaye ni ya mbinguni ya kupaa. Watamlaki Bwana hewani. Sasa huyu akisema kwamba Yesu anakuja kupanda gari yake, anapanda gari yake akiwa kwa hewa. Si unaona ni muongo?
Okay.
Ni muongo kabisa.
Okay.
Alafu kitu kingine, Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu alipokuja hapa duniani ndio aende apande mwana punda, alichukua mwili kama huu wako.
Okay.
Lakini Yesu akikuja tena anakuja na utukufu. Hakuji na mwili wa kibinadamu, anakuja na utakatifu.
Okay.
Atakujaje kupanda punda tena? Yesu hakuja kupanda punda tena hata ama gari zimetengenezwa na watu. Biblia inasema, hebu nikusomee kitabu cha Zaburi. Zaburi 104. Zaburi 104 mstari wa 3. Inasema hivi: na kuziweka nguzo za orofa zake majini, huyafanya mawigu kuwa gari lake. Mawingu kuwa gari lake. Alafu mtu anakuja anakuambia ati hizi mabati hizi zimetengenezwa mabati. Mabati yenye ikioga gari ingine hata iwezi tengeneza hata sufuria. Alafu anakuambia ati Yesu anakuja kupanda gari hiyo. Si hiyo ni kukufuru bana.
Hilo andiko la kuweka nguzo za gorofa majini itakuwa inaelekeana na mambo yote ya kweli kweli, kwa sababu sisi tupo ulimwenguni na hatujawahi kuziona nguzo za gorofa zinazoelekea mbinguni.
Majini. Ndio. Hiyo sasa inaogelea mambo ya kimungu.
Okay.
Hata umewahi kuona gari ambaye ni wingu?
Hapana.
Si Yesu alichukuliwa na wingu akaenda mbinguni?
Ndio.
Na andiko limesema ya kwamba gari la Mungu ni wingu.
Wingu.
Sasa hapo tunaongelea mambo ya Mungu, ndio nikasema haya, huyu mchungaji akusema Yesu atakuja kuchukua gari lake, huo ni uzushi na ni uongo. Yesu yeye kwa sasa hawezi kuchukua kitu chochote kimetengenezwa na mkono ya mtu tena.
Okay.
Ya hawezi kukitumia.
Sawa, tukiendelea hivyo hivyo na Wakristo wetu tulionao siku hizi na sisi wenyewe Wakristo na jinsi gani tunavyomwelekea Mwenyezi Mungu. Kuna hii hapa imekuja kwamba inaonekana kuna chuki kati ya Wakristo na Wakristo wenyewe. Yaani ule upendo ambao watu tunasema tuhubiri, ambao labda zile amri mbili alizozitoa Yesu alivyokuja, ile ya kwamba mpende Mungu wako na mpende jirani yako, zimekuwa sio. Kuna maugomvi ndani ya makanisa, ndani ya Wakristo, watu wamekuwa wakigombana. Wengine wanagombania makanisa, nakuta mchungaji na mchungaji mwingine, yani wale wale ambao wanasaidiana ndani ya madhabahu moja wanagombana. Huyu anakuambia hili kanisa langu na wewe unasema kanisa langu. Alafu kuna hawa ambao ni waumini, na unakuta muumini fulani na muumini mwingine naye hawapendani, wamekuwa wana chuki. Tena unakuta wengine wana chuki mpaka na ndugu zao. Hapa Tanzania ilitokea mfano kwamba kuna mmoja katika familia amefanikiwa, ni Mkristo, ana ndugu zake wengine ambao ni Wakristo, lakini hawasaidii wale, anasaidia watu wengine tu, mpaka wale ndugu zake wakawa wanalalamika, lakini wote ni Wakristo na wote wanamtumainia Bwana.
Unajua sasa ile kitu ambaye inaharibu ni ya kwamba vigezo vya kupima Wakristo ni jina. Hapo ndio watu wanakosea.
Okay.
Lakini kuwa Mkristo si jina.
Okay.
Biblia inasema ya kwamba, wacha nikusomee kwa nini mtu anakuwa Mkristo.
Ndio.
Katika Warumi 8:9. Katika Warumi 8 mstari wa 9 inasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hivyo kile ambacho kinaweza kuonyesha mtu ni Mkristo ni mtu aliye na Roho wa Kristo. Na anapokuwa na Roho wa Kristo anakuwa na character, anakuwa na tabia za Kristo. Basi huyo ni Mkristo. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anashuki na mwenzake, ukiona mtu hana upendo, basi ujue ya kwamba huyo si Mkristo, bali ni Mkristo wa uongo. Na kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5. Wafilipi 2 mstari wa 5 inasema hivi: iweni na nia hiyo, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Unajua watu wengi wanasoma andiko hili wakati wanataka kusema Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Lakini andiko hili linasema iweni na nia. Nia ni mawazo. Nia, unaposikia nia, common sense. Nia, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo Mkristo wa kweli anapokuwa na Roho wa Kristo, anakuwa na mawazo sawa sawa na ya Kristo. Yesu, hakuna mwenye dhambi ambaye Yesu alimkemea. Hakuna mtu ambaye walikosana na Yesu. Yesu alipigwa kofi na hakulijibu. Hakujibu. Aliuliza ya kwamba kama mimi nimesema vibaya, onyesha ubaya wangu. Lakini kama sikusema vibaya, umenigogea nini? Yesu nataka kuniambia angeshindwa na yeye kuchukua kofi yake apigane?
Angeweza.
Lakini alikuwa na nia kama ya nani? Ya Mungu. Na sisi tunahitajika kuwa na nia kama yake. Kwa hivyo utakapoona mtu ambaye anadai ni Mkristo lakini bado anachukiana, anachuki ndani yake, jua ya kwamba ni jina tu anajiita, lakini si Mkristo wa kweli.
Labda mtu anaweza akawachukia wenzake kwa sababu walimfanyia ubaya. Labda ndugu zako wewe Ndacha walikufanyia ubaya fulani, lakini sasa hivi umepata uwezo na wewe huwezi kuwasaidia tena.
Hii tu hivyo, kwa sababu katika Mathayo 5 mstari wa 44 haifai kuwa hivyo. Ukiwa Mkristo inasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakapokuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunahitajika kujua ni ya kwamba Yesu anafundisha kupenda yule ambaye anayekufanyia mabaya, unampenda. Kwa hivyo Mkristo wa kweli habebi maneno. Habebi maneno. Kama wamekufanyia baya, we unawasamehea na unawaombea, uwabebi maneno.
Kuna Wakristo ambao hata wenzao hao waliowafanyia mabaya wakienda kuomba msamaha, labda ilikuwa bahati mbaya au nilifanya makusudi kwa kipindi kile, lakini kwa sasa dhamiri yangu inanisuta, naomba msamaha, nakwambia hakuna kusameheana, hakuna ujirani.
Si Wakristo, si Wakristo. Si Wakristo. Si Wakristo kabisa. Ukiona Yesu anasema hivi. Wacha nisome kitabu cha Marko, nafikiri ni Marko 10:25. Katika Marko 10:25 inasema hivi. Ni 11. Nafikiri tuone 11:25. Inasema hivi. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Ndiyo. Okay.
Lakini kama nyinyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye hasamehi, anagojea naye asamehewa aje? Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wamefundishwa na Yesu, msamehe. Kama kuna mtu ambaye mna jambo juu yake, msamehe. Ndio na nyinyi pia msamehewe. Lakini kama nyinyi hamko tayari kusamehe, na Na nyinyi mnataka msamehewe na nani? Mungu atawasameheje? Na nyinyi hamko tayari kusamehe. Kwa hivyo Wakristo ni wale wanasamehe.
Labda nikuulize Mwalimu Ndacha, mimi kama Mkristo au maisha ya Mkristo nimefanikiwa, ni lazima niwasaidie ndugu zangu kama naweza kuwasaidia watu wa nje tu.
Naam.
Labda mimi naamua, mimi moyo wangu nataka niwe nasaidia watu wa nje huko, kuna omba omba, kuna nini, niwasaidie. Ni lazima niwasaidie ndugu zangu, labda nimsaidie mama yangu, baba yangu, ndugu zangu, labda kaka zangu, wadogo zangu, wale wa nyumbani mwangu wote, ni lazima niwasaidie, au naweza tu nikawakwepa nikaachana nao, lakini nikasaidia wale wa nje, kwa sababu kusaidia sikusaidia vile vile, kwamba saidia maskini
Kwanza kitu cha kwanza, ukiona mtu ambaye haelewani na watu wa kwao, kuna aya nataka niitoe hapa. Ndugu yangu, kama wewe huwezi kumsaidia walio wa kwako, wale wa nyumbani mwako, sijui ni kitu gani hicho kitakachokuwa kinakufanya uende ukasaidie mtu mwingine wa nje.
wa nyumbani mwangu,
Ingawa Mkristo ndugu zake kwanza ni wale ambao wana imani naye.
Okay.
Inawezekana wale ambao wamezaliwa nao wakawa adui zake kwa sababu ya imani. Lakini katika mambo ya kidunia, Mungu anasema waheshimu baba yako na mama yako katika Bwana. Kwa hivyo ina maana mkakosana na baba yako na mama yako kwa ajili ya imani.
Okay.
Lakini bado anabaki kuwa ni mama yako.
Na babako.
Wale watu ambao umezaliwa nao kwa damu wanabaki kuwa ni watu yenu, hata kama umeamini.
Ndio.
Kwa hivyo mpaka hao lazima uweze kuwasaidia kama una uwezo.
Okay.
Kuna andiko fulani nataka nilisome hapa. Aya, sasa inasema hivi, ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8.
Ndio.
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mubaya kuliko mtu asiyeamini.
Ndio. Okay. Okay.
Unasikia eh? Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Nadhani ya kwamba andiko hilo litakuwa limetusaidia katika swali uliloliuliza.
Kweli.
Naam, naam.
Okay. Hiyo ni Timotheo ngapi?
Aha. Ni Timotheo wa kwanza 5 mstari wake ni wa 10. Hapana, mstari wa pili kwa wa 4.
Mstari wa 4. Sawa.
Kidogo tu si wa 4. Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini.
Kwa kifupi ni lazima kusaidia watu wa nyumbani mwangu.
Ni lazima usaidie watu wa nyumbani mwako.
Hamna kusema naweza kusaidia labda nikatengeneza hata kituo cha watoto yatima, lakini wale wa nyumbani mwangu na wasawa.
Wanateseka tu.
Ndio.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Okay.
Hata Yesu alianza Jerusalem.
Sawa mwalimu, tuliacha swali moja kulijibu kuhusiana na watu ugomvi juu ndani ya makanisa. Nini nazungumzia sio ugomvi wa mtu na mtu, ni kwamba watu wanagombea. Mimi nimekuwa mchungaji kwa muda mrefu, hili kanisa nimehangaika nalo.
Ndio.
Sasa hivi limepata waumini wengi sana, alafu kuna mtu anataka aje anitoe na yeye eti awe mchungaji ndani ya ile kanisa, mpaka inatokea ugomvi kabisa kwamba hili kanisa ni langu. Sasa kwamba hata kama ikiwezekana hata waumini watoke, watu wamekuwa wakishtakiana mpaka kwenye serikali kwa ajili ya haya mambo. Labda hili tunaweza tukalizungumzia ili kwamba mtu anasema hili kanisa ni langu, mimi siwezi kutolewa hapa, au labda hata sio kama nitolewe, siwezi kuruhusu mtu mwingine aje eti afanyishe ibada hapa bila kuwa na kibali changu mimi.
Kwanza Bwana Simulizi,
Ndio.
nafikiri hizo ni business za watu.
Okay.
Hiyo ni kazi ya watu ambaye ameanzisha lakini akaita kanisa, lakini ni business yake.
Okay.
Maana hakuna mtu yoyote ambaye anafaa kuwa na kanisa lake.
Ndio.
Hakuna mtu anafaa kuwa na kanisa lake, kwa maana kanisa, Yesu alifungua kanisa lake na wanafunzi wake wakawa ndani ya kanisa hilo.
Ndio.
Kila mwanafunzi hakufungua kanisa yake.
Okay.
Wote walikuwa ndani ya kanisa moja alilofungua Yesu. Hili ambalo tunaloliongelea ni business ya watu ambaye ni kitega uchumi. Ndio naona sasa wanapigania.
Okay.
Kwa hivyo mimi nikijibu ni ya kwamba hao, kwa sababu hiyo ni kazi yao, Hao waende wakatafute mahali wanaweza kupatanishwa na serikali, kwa sababu hiyo ni business yao. Lakini tunapokuja katika habari za kanisa la Mungu, Biblia inasema hivi. Katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 18. Wakolosai 1 mstari wa 18. Katika Wakolosai 1 mstari wa 18 inasema, naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika nyote. Hoja yangu ilikuwa hapo ya kwamba ndiye kichwa cha kanisa Kristo.
Kristo.
Kwa hivyo Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Hakuna mtu amewekwa hapa duniani aongoze kanisa la Kristo.
Okay.
Yesu anasema walipo wawili au watatu wamekusanyika, mimi niko hapo. Kwa hivyo yule anayeongoza kanisa bado ni Yesu mwenyewe.
Okay.
Hakuna mtu ambaye ameachwa aliongoze kanisa la Mungu ati akuwe kama yeye ndiye kichwa. Sasa lakini kwa sababu watu wamefungua makanisa yao, ndio unaona sasa hiyo ina faida yao, ndio wanapigana. Lakini hii ya Kristo ndani ya kanisa wanagawiwa vipawa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Ningetaka nisome Waefeso 4:11. Waefeso 4:11. Waefeso 4 mstari wa 11. Inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Okay.
Mwili wa Kristo ni kanisa.
Mwili wa Kristo ujengwe.
Na ni kanisa sasa.
Okay.
Lakini katika mwili wa Kristo ambaye ni kanisa kuna vipawa ngapi ambavyo vinapeanwa na Mungu?
Vitano.
Kwa hivyo kanisa la Mungu ni la kiutaratibu na sio utaratibu wa kiholela. Ni utaratibu kutoka katika vipawa vinavyopeanwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo siwezi kuwa mimi nabii na wewe ukuwe nabii. Wewe unapewa kazi yako na mimi napewa ya kwangu. Tunapofanya hayo yote tunakamilisha ile mwili wa Kristo.
Okay.
Lakini hii makanisa inapiganiwa, unapata ya kwamba huyo ndiye nabii, huyo ndiye mchungaji, huyo ndiye kila kitu, hizo zote tano ni yeye yako hapo.
Nakumbuka kuna mmoja alikuwa anawaambia wale subordinate wake kwamba yeye ana kanisa lake, alafu ile kanisa kafungua matawi sehemu zingine. Sasa wale aliowapa kwenye yale makanisa walikuwa wanakemea tabia za mama mchungaji yule mwenye kanisa kubwa kwamba mavazi yake hayafai katika madhabahu. Akasema nitakuja nifunge hayo makanisa yenu yote, mimi si ndio nimewapa kola nyinyi.
Kwanza wanasema kwamba kama hautamheshimu mke wangu, kama hutaheshimu mke wangu, uende ufugue yako, utoke kwa hii yangu.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo hiyo ni duka yake. Hiyo ni duka yake. Sasa mimi siwezi kuingilia duka yako bwana.
Okay.
Siwezi kuingilia business yako. Hiyo business yako ni kweli ni yako. Lakini kile ambaye ameandika kani?
Kanisa.
Lakini wakati ni business yake.
Okay.
Mimi nimeongelea ya Mungu. Ya Mungu hakuna mtu ambaye ni kiongozi hapo isipokuwa ni Kristo. Lakini saa hii nikipanua swali lako. Kwa mfano kanisa nzima la Kirumi, Roman Catholic. Kanisa la Roman Catholic wameweka kichwa cha kanisa duniani ambaye ni mtu.
Papa.
Wanamuita Papa au Baba Mtakatifu, ambaye kwanza ni kinyume na Biblia. Kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9 inasema msimuite mtu baba hapa ulimwenguni, kwa sababu baba yetu ni mmoja aliye mbinguni.
Okay.
Sasa walikuja kugeuzaje mpaka leo kuna mtu anaitwa Baba Mtakatifu ambaye ni baba wa Wakatoliki wote? Unapata hilo?
Okay.
Ni kinyume. Mungu hajaweka mtu kama huyo duniani. Mungu analiongoza kanisa yeye mwenyewe. Unaona? Wagalafu wakati mwingine unasikia watu wanasema kwamba ati Petro alikuwa papa ama alikuwa pope.
Ndio.
Petro hajawahi kuwa papa, Petro hajawahi kuwa pope.
Na si ndio tunatumia ile andiko la kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na mwamba mwenyewe ndio Petro ambaye ndiye hasa mwanzilishi wa kila kitu. Na ndio maana yule papa inaonekana kama yeye anawasiliana na Mungu moja kwa moja, kwa sababu alisema atakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa.
Sasa huo ni uongo.
Okay.
Kwanza katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18.
Ndio.
Yesu kwanza alikuwa ameuliza swali. Watu hunena kuwa mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Okay.
Wakajibu, hawakupata. Petro akajibu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Okay.
Yesu akamwambia, wewe ndiwe Petro, Na juu ya mwamba huu, si wewe.
Sio mwamba, sio Petro.
Hapana, si Petro.
Petro sio mwamba.
Petro si mwamba. Wacha nikusomea hapa 1:42 Yohana. Paulo, Petro si mwamba.
Okay. Watu tumefundishwa mpaka namna ya kuelewa na tukaelewa ni hivyo.
Mlidanganywa. Unajua Katoliki mmedanganywa mpaka mnaambiwa ati ya kwamba Maria ati ni amebarikiwa kuliko wanawake. Hakuna kitu kama hiyo, ni uongo.
Maria Mtakatifu mama wa Mungu.
Ati alibarikiwa kuliko wanawake. Hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia.
Okay.
Inasema hivi katika Yohana 1:42, akampeleka kwa Yesu.
Ndio.
Naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Okay. Okay.
Petro au jiwe.
Jiwe.
Jiwe ni nini?
Okay.
Ni jiwe dogo, jiwe.
Okay.
Lakini mwamba ni jiwe kuu.
Okay.
Unaona? Sasa ukisoma Waefeso 2 mstari wa 20.
Ndio.
Waefeso 2 mstari wa 20 inasema hivi: mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Okay.
Jiwe kuu ndio linaitwa mwamba.
Okay.
Kwa hivyo Petro ni jiwe, Yesu ni jiwe kuu. Kwa hivyo kanisa halijajengwa juu ya jiwe, limejengwa juu ya jiwe kuu. Katika jibu aliyotoa Petro, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Okay.
Hapo ndipo kanisa limejengwa katika uelewa huo.
Sasa katika ile ambalo anasema utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, na litakalofungwa mbinguni na duniani litakuwa limefungwa. Hiyo ni nani aliyekuwa anaambiwa kama sio Petro wa kufunga duniani alafu na mbinguni ifungwe?
Labda tuteremke hapa
Ndio.
katika hiyo Mathayo 16 16:22.
Ndio.
Umelifunga, tafuta ile andiko kwanza unilipe kwanza nikuonyeshe.
Okay.
Maana kwanza kitu moja ambaye ningetaka kwanza tumalizane ni ya kwamba Petro hakuwa papa.
Okay.
Na kitabu cha Mathayo 8:14 kwanza nisome 8:14 Mathayo inasema, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, nyumbani kwa nani?
Kwa Petro.
Akamuona mkwe wa Petro. Nani? Mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa.
Okay.
Mke wa nani?
Wa Petro. Mkwe wa Petro.
Anasema hivi, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamuona mkwe wa Petro, mamaye mkewe.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hivyo alimpata mama ya mke wa Petro.
Okay, ndio.
Mama.
Wa mke wa Petro.
Kwa hivyo Petro alikuwa na mke.
Okay.
Sasa naomba unieleze ni popu gani anakuwa na mke?
Hapo kweli hapana.
Sasa alikuwa popu aje na alikuwa na mke? Yeah?
Okay. Sawa.
Sasa kwenye unaenda kutafuta, nadhani ya kwamba tulikuwa tushasoma katika ile 10 kitabu cha Marko 10
Ndio. Kuna hii Mathayo 18 mstari wa 18.
18 18 Mathayo.
Ndio. Labda itakuwa inaongelea hicho kitu.
Mathayo 18:18 inasema hivi.
Ndio.
Inasema amini nakwambia, amini nawaambieni, si nakwambia Petro, nawaambieni, yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni, na yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena nawaambia kwamba wawili nafikiri ni hapo.
Okay.
Sasa hapa haijasema kusamehe mtu, inasema kufunga na kufungua.
Okay. Na kufungua. Okay.
Sasa katika kufunga na kufungua sijui inakuja nia wapi na pope. Na tena nasema nawaambia, hizo nawaambia
Si ni kwamba alikuwa anawaambia hawa ambao walikuwa wanafunzi wake.
wanafunzi wake. Sasa amewaambiaje? Kitu chochote mtakachokifunga dunia kitafungwa mkishakubaliana.
Dunia. Okay.
Si ati mkubaliane mkazini ati biguni ikubali, si hivyo.
Okay.
Jambo ambalo mnalikubaliana, Biblia inasema jambo kwa wema. Si mkubaliane kwa kufanya mambo mabaya.
Okay.
Kwa hivyo tukubaliane kwanza hapa simulizi ni ya kwamba Petro hakuwa pope.
Petro, Mtume Petro.
Hakuwa pope.
Okay.
Maana pope yoyote hana mke.
Ndio.
Na tunapata Petro alikuwa na mke. Kwa hivyo ya kwanza hiyo imemuondoa kuwa pope.
Ndio. Hiyo sijajuaga hiyo kutokuwa na mke au kutokuolewa wale wanaokuwa wanatumikia ndani ya Roman Catholic. Na hisi ni mpangilio, nachojua labda ni mpangilio, yani ni mfumo wa kanisa wenyewe ndio uliamua hawa watu ambao watakuwa wanatumikia hapa wao wasiwe hivi. Ni maamuzi yao. Sina uhakika kama imeandikwa kwa ndani ya Biblia.
Sasa mimi ni sawa ukishasema hivyo kesi imeisha, kwamba hiyo ni mambo yao.
Okay.
Hiyo ni mambo yao, si mahali Biblia imefundisha kitu kama hiyo. Kwa hivyo kanisa la Katoliki kwa sasa yale wanayoyafanya ni kinyume 100% na Biblia.
Paulo vile anavyosema ikiwezekana na nyinyi mbaki kama mimi, sio hiyo labda ndo anaitumia hiyo kwamba ikiwezekana na nyinyi mbaki kama mimi.
Wacha tuisome. Wacha tuisome. Paulo
alisema kwa kuwa mna tamaa mnaweza, inatakiwa kila mtu awe na mke wake, lakini mkiweza muwe kama mimi.
Mimi nataka tuulize huyo Paulo tu. Saa hii tunasoma Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza.
Ndio.
Inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu basi atamani kazi njema.
Ndio. Ndio.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Okay.
Hapo kuna mjadala?
Hakuna mjadala.
Hiyo ni ofisi ya bishop. Sasa yule ambaye ako kule Vatican anakuwa bishop? Anakuwa bishop?
Ni pope.
Ni bishop kulingana aitwe pope, lakini cheo yake ni bishop.
Ni bishop.
Lakini kwa mujibu wa Biblia ni kwamba bishop anatakikana kuwa na
ni mtu wa mume wa mke mmoja.
Sasa kwa nini yeye hana mke?
Labda ndio maana nimekwambia kuna hilo andiko analosema Paulo, mkiweza mkae kama mimi, lakini kwa sababu ya tamaa na dhambi basi kila mtu awe na mke wake mwenyewe.
Kwa hivyo Paulo kwanza anajicontradict kwanza. Na lazima iwe watu ambao wanaosoma vitabu vyake ndio hawaelewi.
Okay.
Sasa nataka tuende katika Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 2.
Ndio.
Anasema hivi. Lakini tuanzie mwanzo. Basi kwa habari za mambo yale mlioniandikia.
Ndio. Au alikuwa amemwandikia.
Mlioandika ni barua alikuwa ameshaandikiwa.
Okay,
Ni heri mwanaume asimuguze mwanamke.
Okay.
Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Ndio.
Amekamilika.
Okay.
Sasa ule ako popu si mwanaume.
Labda sasa ndo wanaitumia hiyo hiyo kwamba ni heri mwanaume asimguse mwanamke wala mwanamke asimguse mwanaume. Hiyo itabaki heri. Ndio maana labda yule hata papa yule anaitwa Baba Mtakatifu.
Na Paulo hakusema mtu asikuwe na mke.
Okay.
Anasema ni heri, lakini kwa sababu ya zinaa.
Okay.
Unaona? Na ndio unaona watu wengi ambao wanaitwa mafadha wameshikwa na kashifa nyingi sana za wanawake.
Okay.
Kwa sababu tayari wana mwili ule ule unaohitaji mke.
Okay.
Sasa ukikuja katika kitabu kinaitwa nafikiri ni Wakorintho wa kwanza 4. Ni Timotheo. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Hiyo ya kuzuia watu wasioe, hiyo ni roho baya hiyo. Yeah? Ni roho baya. Basi roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Unaona, wanawazuia watu
Na hii Wasioe na wajiepushe na vyakula.
wasioe.
Na hiyo hapo tunakuja kuikuta kwenu nyinyi watu wa Seventh Day, wa Sabato, kwamba na nyinyi huwa mnazuia vyakula fulani visiliwe.
Gani sasa? Ni chakula gani tumezuia?
Kwa mfano, mwanzo nilikuwa nasikia soda Coca-Cola isinywewe, nilikuwa najua kwamba nguruwe aliwi mpaka leo, nilikuwa nasikia pilipili isiliwe, vitu kama hivyo vilikuwa vimesema.
Sasa wewe nafikiria kwamba usifanye guesswork.
Okay. Lakini nguruwe kweli wa Sabato wamezuiwa.
Kuna mahali nguruwe ni chakula?
Kwa hilo andiko hapo labda linamaanisha nini?
Hapa imesema ya kwamba tu kuzuia watu na chakula.
Okay.
Hakuna mahali nguruwe ni chakula. Mungu katika vitu vyake,
Ndio.
ameweka kula hii, kula hii, kula hii, hiyo ndio chakula.
Ndio ile naijua, ile ya Walawi.
Lakini akisema usikule hii, basi si chakula.
Oho.
Kwa hivyo kila Mungu anasema kula, hiyo ndio chakula.
Kile amesema usikule si chakula. Kwa hivyo hakuna mahali nguruwe ni chakula.
Okay.
Hakuna mahali nguruwe ni chakula.
Okay, labda sasa kwa kumalizia tunaweza tukasemaje, maanake tumeongea mengi na nafikiri tumejifunza mengi.
Jana kuna kitu ambaye nilikuwa nimekuambia kuhusu Noble Qur'ani.
Yes. Na nafikiri ustazi huyu Mbogo atakuja nayo.
Oh, atakuja.
Ndio.
Kwa hivyo tumgojee sasa yeye.
Ndio.
Alafu ndio tuendelee.
Ndio.
Asante. Kitu ya kwanza ni kusema ya kwamba watu wa Mungu, msije mkanichukia kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa kusema ukweli, Naomba mtu asinichukie.
Ndio. Sawa.
Maana kile ambacho ninakisema ni kile ambacho kimeandikwa.
Sawa sawa.
Na wakati mwingine ukweli ni unachoma, ni upanga. Kwa hivyo naomba Mungu awabariki mnapoenda kufanya hatua ya kuamini ukweli ambao Mungu ameweka wazi. Asante.
Amina.